Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wapenzi wa mitandao ya kijamii, napenda kuchukua fursa hii kuzungumza machache kuhusu matumizi ya simu janja ambayo ni moja katika ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotujalia kwa kupitia wasiokuwa Waislamu hivi sasa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika hii simu ya janja inaitwa au smartphone ni katika jambo ambalo limeleta maslaha makubwa sana katika ardhi hii, na pia wakati mmoja huo huo ni kwamba imeleta mafsada makubwa mno. Ni silaha ambayo ina pande mbili, ima kuitumia kwa njia sahihi ikawa imeleta maslaha, au kwa njia ambayo si sahihi ikaleta mafsada makubwa katika ardhi hii. Napenda kuzungumza na ndugu zangu Waislamu kwamba hii ni fursa adhim ambayo inatutaka sisi kutumia simu hizi katika kupeleka jina la Mwenyezi Mungu kwa juu au kufanya dawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kusikitisha ni kwamba walio wengi katika Uislamu kwa sababu hawajitambui, basi wamekuwa wakifanya matumizi ya upande wa pili kueneza mafsada katika ardhi hii. Utashangaa, utaona waliobobea katika kueneza maovu katika simu hizi ni watu ambao ndugu zetu katika imani. Hatusemi kwamba wasiokuwa waumini hawafanyi haya, lakini ilikuwa ingepaswa Muislamu wa kweli afanye yale ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika mtu ajue kwamba akirusha kitu chenye manufaa basi anapata ujira kwa yule ambaye aliyemwiga, ujira wake yeye, na kila atakayemwiga kwa hila alilofanya yeye atapata ujira mkubwa wenye kuendelea. Ni katika sadaka tunjari hiyo ambayo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha kusikitisha, walio wengi katika vijana hasa utakuta wanaeneza mambo ya lahwi, mambo ya mipira, mambo ya kisiasa za kitaghuti, lakini ni nadra kuwapata wachache ambao wanaeneza jambo la kheri. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuweza kuwakumbusha wale Waislamu kwamba wajue kwamba wanaoyatenda haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujaweka huku na kuwaonyesha na kuwahukumu kutokana na matendo yao. Kwa hiyo kwa haya machache leo tunaanza darasa letu hili la kwa njia ya mtandao wa kijamii kuwafikishia ujumbe. Wabillahi at-tawfik. Ndugu yenu Salim Abdurrahim Barahiyan ambaye kwa sasa ni mudiri wa taasisi ya Ansar Muslim Center Tanga. Wabillahi at-tawfik.